Mambo vipi? Ebana, wasanii hawa niliowaweka picha zao hapa chini, kuna kitu hawakijui, kuna kitu muhimu sana nataka kuwaelekeza leo. Kwenye huu mziki wa Tanzania, Diamond Platnumz ndio msanii pekee aliyefanikiwa kwenye huu mziki kuwazidi wengine. Amefanikiwa kwenye kila engo. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa kwenye huu mziki, unapotaka kufanikiwa ili umfikie Diamond Platnumz au umzidi Diamond Platnumz, kuna kitu cha kwanza unatakiwa ukifanye. Cha kwanza unatakiwa kujua Diamond Platnumz mpinzani wake mkubwa ni Alikiba, na Alikiba hajatengenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Upinzani wa Diamond na Alikiba umetengenezwa natural na mashabiki kutoka mainstream, redio na TV wakati huo, kabla ya mitandao kuwa na nguvu. Kwa hiyo unapotaka kuja kushindana na Diamond, unapotaka kutimiza malengo umpite Diamond au umfikie, cha kwanza unatakiwa kuhakikisha umemmaliza Alikiba, kwa sababu usipommaliza Alikiba kwenye mziki wa Bongo Flava, hata ufanye nini, Alikiba akitoa ngoma akiwa kwenye fomu, watu watasema Diamond mpinzani wake ni Alikiba, we msanii mwingine hautotajwa sehemu yoyote ile. Harmonize alijui hilo, Mbosso alijui hilo, Marioo alijui hilo. Wenyewe wanahangaika kupambana na mziki wao. Adui mkubwa wa mziki wa Bongo Flava ni Alikiba. Kwa hiyo ukishindwa kummaliza Alikiba, usitarajie kumfikia Diamond. Alikiba anapokuwa kwenye form, watu muda wote wanamzungumza yeye na Diamond tu kwenye huu mziki. Hata atokee msanii mwingine afanye kitu kikubwa kiasi gani, atatajwa Alikiba, atatajwa Diamond. Hicho ndo kitu pekee ambacho wasanii hawa nilioweka picha zao walitakiwa kukijua, na kwa sababu hawakijui hicho kitu, wamejikuta wanafanya kazi ya kumpa nguvu Alikiba kolabo, wanampa kolabo Alikiba zenye nguvu. Mwisho wa siku, baada ya kolabo, wao wanakuwa hawapati kitu. Anayekuja kuzungumzwa ni Alikiba na Diamond, wao wanawekwa nyuma. Tuliona Marioo alipofanya Sumu na Alikiba, ule ulikuwa ni msimu wa amapiano. Alikiba piano alikuwa ni mziki ambao hataki kufanya, lakini Marioo akafanya naye Sumu, na baada ya Sumu kutoka, watu wakamsahau Marioo, wakawa wanamzungumza Alikiba na Diamond. Hivyo hivyo imekuja Mbosso amefanya Buju na Alikiba. Baada ya kuzungumzwa Mbosso, matokeo yake anazungumzwa Alikiba na Diamond. Kwa hiyo hawa wasanii Harmonize, Marioo, Mbosso, kama wanataka kufika mbali, cha kwanza wanatakiwa wajue Alikiba sio rafiki yao, Alikiba ndiyo adui yao mkubwa. Wakishindwa kumalizana naye hawatoweza kumalizana na Diamond Platnumz, kwa sababu Kiba kila atakachokifanya kitalinganishwa na Diamond Platnumz.